Yanukalia.
Yaani ukatoa machozi ndani ya maji?
Hiyo ipo wazi hiyo.
Yanatoka kabisa.
Inawezekana?
Mtu analia kwa ananawa uso.
Aha, lakini sasa machozi kwenye maji hayana thamani kwa sababu ni kama samaki akilia baharini, naye anajua kwamba analia. Umeelewa vizuri?
Ya ndo hivyo inakuwa eleweki.
Je, samaki anasikia kiu? Anasikia.
Songa huyo samaki mwenye kiu chini ya maji.
Ah.
Inabidi ujiongeze.
Lakini kwa nini jengo linaitwa jengo wakati tayari lilikuwa limeshamalizika? Wakati halijamalizika sio jengo bado.
Linaitwa nini? Gofu au?
Ni kweli haliwezi kuwa jengo kabla halijakamilika.
Si ndio bwana?
Umeshanielewa eh?
Eh.
Kwa sababu bado kuna vitu havijakamilisha jengo, kwa sababu jengo linakamilishwa na vitu tofauti tofauti. Kuna maukuta, mambao, manini, mavitu kaa vile ndio nakamilisha jengo.
Yes.
Alafu likiwa kali zaidi ndo linakuwa ndo mjengo.
Lakini kwa nini super glue au glue yenyewe inakaa kwenye chupa yake vizuri lakini ikitoka nje inaganda?
Hiyo hebu chukua vizuri. Leo umekuja vizuri. Leo umekuja na maswali. Yaani kwa nini super glue au glue ikiwa kwenye chupa yake haigandi, ila ikitoka pale nje inakuwa inaganda kwa sababu iko kwenye chupa sasa mzee, ndo
Sijapata jibu lakini.
Kule ndani kuna hewa fulani hivi ya carbon
maana.
Hewa gani bana wewe?
dioxide, kwa hiyo
Eti kule inabidi pointi yake tumchukue na video. Rudia mtangazaji.
Hii pointi ni ya kwanza, bado mbili ikamilike pointi tatu, si ndio?
Yeah.
Sawa bwana, leo taarifa imetoka rasmi katika ofisi za Paris Saint-Germain pale nchini Ufaransa katika viwanja vya Parc des Princes kwamba Mauricio Pochettino hana kazi tena kama kocha mkuu wa Paris Saint-Germain, si ndio bwana eh? Kinachotokea hivi sasa ni kwamba kocha ambaye alikuwa anafundisha OGC Nice, Christophe Galtier ndo atachukua nafasi ya kufundisha klabu hiyo. Nice wamekuwa na msimu mzuri sana kwa msimu ulioisha, na PSG licha ya kwamba wamechukua ubingwa lakini hawakuwa na msimu mzuri. Means PSG kucheza katika ile piki yao ambao mashabiki walitaka kuiona, kuwepo kwa wachezaji mastaa kama Achraf Hakimi, Lionel Messi, Georginio Wijnaldum, mtu mzima Sergio Ramos, Gianluigi Donnarumma, si ndio? Hawa wote walisajiliwa kwa ajili ya timu kufanya vizuri kwenye mchuano zaidi ya mmoja, kwa maana kwamba kwenye ligi inawezekana ikawa ni race ambayo inaeleweka nani ambaye anaweza akaishinda, sawa bwana eh?
Yes.
Lakini kwenye UEFA Champions League, why
Kwa nini?
this man, umeona eh? Ikatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo jamaa amepigwa kalamu kwa sasa hivi. Anakuja Christophe Galtier, sawa bwana eh?
Yes.
Luis Campos ni moja kati ya watu ambao ni wanasimama kwenye bodi ya ukurugenzi wa michezo pale PSG, sawa eh?
Kwa hiyo kwanza ama swali ambalo alikuwa anatuuliza ndo kuhusiana na wewe jamaa au?
No, mimi si nimekwambia tu kila ukiamka asubuhi jiulize maswali. Kwani nimekwambia ni uunganishe dot?
Sasa wakati mwingine usituchoshe hivi.
Wewe umezoea kwamba lazima akianza na jambo na jambo liende.
No, si amna, mimi nimekwambia tu kila ukiamka asubuhi fanya hivyo.
Mambo ni tofauti.
Sawa bwana.
Sawa, ubunifu sio mbaya.
Sio ubunifu, amna tu. Nimekuja kwa namna yangu. Umeelewa vizuri kwa sababu ndio maana nakuja na cameraman.
Yeah. Yeah, unajua sio kila siku mtu akujua kwamba bana wewe ukitokaga nyumbani unapita na njia hii.
Sawa.
Kuna muda mwingine inabidi hata ubadilishe barabara.
Yes.
Inawezekana ukaokota hata pesa mdogo wangu.
Fikie mlango wa uwani. Unaanza kuokota, piga kazi mzee wangu, cheza dili mkwanja.
Yes, nilikuwa nazungumza kuhusu issue ya Luis Campos. Ni mmoja kati ya wakurugenzi wakubwa sana wa PSG katika issue nzima ya michezo. Ni mtu ambaye anamkubali sana bwana mdogo anaitwa Gianluca Scamacca au Scamacca ambaye anaitumikia timu ya Sassuolo pale nchini Italia. Na negotiations still zinaendelea, kwa maana kwamba yale mazungumzo baina ya timu na timu, baina ya PSG na Sassuolo yanaendelea kwa namna ambavyo wao wataona kama wanaweza kumpata bwana mdogo.
Yes.
Kiasi ni euro milioni 50 kimewekwa mezani, na ukiangalia PSG wanataka striker ambaye anaweza kucompete moja kwa moja na mtu mzima Mauro Icardi ambaye kwa sasa hivi inaonekana ana mambo mengi sana yakiwemo majeraha na vitu vinginevyo kama hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo Gianluca Scamacca ni moja kati ya watu ambao wanatajwa sana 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 na PSG, ingawaje bado hajafikia lile lengo.
Kabisa. Kwa nataka kumleta mtu ambaye atampa competition pale na vitu kama vile mambo fulani hivi yaende yawe tofauti kidogo.
Yes. Katika maisha usipende kukata sana tamaa, sawa bwana eh? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza usivifikie. Kwa mfano, leo hii kuna mtu anaitwa Christian Eriksen. Eriksen alianza safari yake ya soka zamani sana, akapita vilabu vikubwa kama Ajax Amsterdam, akacheza vizuri sana kwa mafanikio ya kwake binafsi hata ya klabu pia.
Yes.
Mwisho siku akaenda Tottenham Hotspur, sawa bwana eh? Kwenda kwake Spurs akacheza sana soka la ushindani, akakiwasha sana, na mwisho wa siku akaenda Inter Milan ya nchini Italia.
Yes.
Euro ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni Euro 2020 iliyochezwa 2021, alipata shambulio la moyo. Moyo kama ulizima switch hivi kwa muda fulani, ikazua tafrani kubwa sana kwa mashabiki wa mpira wa miguu duniani.
Pata shida hivi. Yeah.
Kilichotokea ni kwamba baadaye alikuja kwenda sawa, akaenda Brentford. Sawa eh?
Kabisa.
Kutoka Brentford kwa sasa hivi anaenda Manchester United kwa dili la miaka 3. Sawa bwana. Na katika historia ya Premier League hakuna mchezaji ambaye amehusika kwenye assist nyingi sana kama yeye, ukimwacha Kevin De Bruyne, kwa maana kwamba Kevin De Bruyne anaanza alafu anafuata mtu mzima Christian Eriksen. So don't give up.
Na swali hapo hapo, kweli hakuna kukata tamaa na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia Eriksen kwenda Manchester United na ukiangalia nadhani mwakani anaweza akawa anaingia kwenye miaka 30 hivi, umeshanielewa?
Ana miaka 30 mpaka sasa hivi.
Yeah, ana miaka 30 anaingia nyundo ya 31, si ndio? Wewe unadhani kwa Manchester United ni sawa au unaonaje Eriksen kwenda Manchester United?
Sema ungefupisha tu mzee wangu hapa. Wewe unaonaje kwenda Man U pale? Basi.
Unanifundisha sasa.
Nakuelekeza.
Unanifundisha mdogo wangu, lazima tukuweke sawa.
Au tunapangiana.
Yeah, sawa. Swali lako nalijibu kama ifuatavyo. Ni usajili mzuri sana. Usajili mzuri sana.
Mzuri.
Nakupa fact moja ambayo
Kwa Maguire mlianza hivi hivi mzee wangu.
Mdogo wangu leo una nini?
ukifuatilia, tulia basi.
Uzuri kwa Maguire si walituambia hivyo.
Tulia bana. Umeona eh? Eriksen ni playmaker more than contributor wa direct, kwa maana kwamba sio mchezaji ambaye utamuona kwenye zile special occasions labda ya kuassist tu au kwenye kufunga, lakini utamuona kwenye touches nyingi ndani ya uwanja, kwa maana kwamba utamuona ameenda huku, ameenda huku, ameenda huku. Hii ilifanya kazi ya Dele Alli kuwa rahisi sana pale Spurs kipindi akicheza na Eriksen. Sasa kuwepo kwa Eriksen Manchester, nafikiri kwanza itakuwa ni rahisi sana kwa Bruno Fernandes kufanya mambo yake kwa uhuru, pengine hata kama atakuwa anaanza moja kwa moja, lakini tutamuona Bruno ambaye atakuwa ni mtu wa final sana wa kufanya maamuzi ya mwisho, lakini kazi nyingine imeshafanywa na Christian Eriksen, na pia ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye playmaking style. Sawa eh? Kwa mpira wa Erik ten Hag, one touch twende, one touch twende, nafikiri kwa mtu kama Christian Eriksen ni moja kati ya kitu kizuri sana ambacho United watakideliver. Sawa eh? Yes, kwa hiyo swali lako nafikiri nimelijibu au sijalijibu?
Umelijibu vizuri.
Olga, una swali kabla sijamaliza?
No.
Ila nimeona mtu kaomba msamaha kule nini?
Sina swali. Ha, haya.
Ndugu yako. Alikuwa na press ndugu yako Manara.
Na usahau.
Tatuambia. Je, malizana bana na Richie.
Baadaye
Mm.
Yes, Richarlison mmoja kati ya vijana ambao wana issue zao nyingi sana za nje ya uwanja kinidhamu, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Nafikiri ni ujana na vitu vingine hivyo kama hivyo. Sawa bwana eh? Sasa huyu jamaa amefungiwa game moja ya kucheza kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Nafikiri mwanzoni mwa msimu wa ligi hatacheza mchezo mmoja kwa sababu alirusha lile nini bomu au nini hii hapa kwenye mechi ambayo alicheza na Chelsea. Yes, nafikiri ni zile fataki fulani
Mm. Yeah,
mapata
hivi
fataki, fataki, fataki.
kifulani.
hizi, umeona eh?
Mm.
Yeah, san we cameraman hiyo hapo. Umeelewa vizuri?
Mm.
Yes, ni ile fataki ambayo ilikuwa ni katika mchezo ambao alicheza na Chelsea msimu ulioisha, ilikuwa ni mechi za mwishoni kabisa za msimu.
Mm.
Wanafunga goli dakika nafikiri ni mwanzoni mwa kipindi cha pili. Ile goli lilidumu sana, na katika aina yake ya ushangiliaji ndo alishangilia kwa staili hiyo ya kunyanyua ile smoke bomb. Umeelewa vizuri eh? Mwisho wa siku sasa FA wametoa kauli kwamba bwana mdogo atakosa mechi moja ya ligi kuu nchini Uingereza.
Mm, yes. Mm. Kwa hiyo ibaki kwa mashabiki tu peke yao, wachezaji muiache hiyo.
Yes, unasemaje mzee?
Jina la kwanza nani? Tatizo Richi?
Richarlison.
Tatizo jina ukorofi korofi tu.
Mm.
Sema ndo hivyo wakisirisiri.
Sema mwanangu.